Mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo majira saa 2 asubuhi katika eneo la Kizonzo mkoani Singida, pilikapilika za kunusuru majeruhi pamoja na kutoa miili ya watu waliokufa katika ajali hiyo zilianza, ambapo miili ya watu 7 waliokufa katika ajali hiyo ilipatikana pamoja na majeruhi watatu. Majeruhi hao watatu walikimbizwa katika hospitali ya wilaya Igunga iliyoko mkoani Tabora kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Hata hivyo, baada ya kupatiwa matibabu ya awali, walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Merikenes Magongo ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Igunga.
Wa kwanza akiwa anaitwa Mohamed Mainge, wa pili alikuwa anaitwa Mohamed Mwishe na watatu anaitwa Akas Masawe. Wagonjwa hawa Mohamed Mainge alikuwa anaonekana akiwa na mivunjiko ya miguu yote miwili pamoja na mtikisiko mkubwa wa ubongo, head injury. Na huyu mwingine Mohamed Mwishe, huyu alionekana alikuwa na via ndani, alikuwa na via damu tumboni kwa ndani, tunaita internal bleeding, ambapo tuliweza kumkimbiza katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Na mwingine alikuwa anaitwa Akas Masawe ambaye alionekana amevunjika miguu yake yote miwili na vile vile alikuwa na vidonda katika sehemu ya kichwa ambavyo tuliweza kumshona na kuweza na wote kuwapa huduma za kwanza, na wote watatu tumewapeleka katika hospitali ya rufaa ya Nkinga ambako huduma zinaendelea.
Licha majeruhi hao kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa ya Nkinga iliyoko mkoani Tabora, lakini pia maiti 7 wa ajali hiyo waliokuwa wamehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Iramba mkoani Singida walihamishwa na kwenda kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Singida. Sweetbert Njawike ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida.
Lakini kwa miundombinu jinsi ilivyokuwa pale sio mizuri, tukakubaliana kwamba marehemu wote wanapelekwa hospitali ya Singida kwa ajili ya hatua zaidi za uchunguzi na kwa ajili ya utambuzi.
Kamanda huyo pia ameeleza namna ajali hiyo ilivyotokea, ingawa mpaka sasa chanzo cha ajali hiyo hakijafahamika.
Mji wa Shelui, wilaya ya Iramba, kumetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili. Gari moja ni gari aina ya Coaster ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza na imehusisha na gari aina ya lori Semitela ambayo ilikuwa inatoka Igunga kuelekea Dar es Salaam. Ni kwamba katika ajali hiyo ambayo magari haya mawili yamegongana uso kwa uso katika muda huo ambao nimeutaja, imeweza kusababisha vifo vya watu 7 ambao wote walikuwa abiria katika gari hii ya Coaster ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza.